Sasa Kenya katika bara la Afrika kwa mataifa 55, uchumi wa Kenya tunaumia kwa sababu mambo bado, lakini uchumi wa Kenya sasa umepiga hatua, ni namba 6 katika bara la Afrika. Sixth largest economy in Africa of 55 countries. Tumeruka mataifa mengine, tulikuwa namba 8, tumeruka tumefika namba 6. Na lengo letu ni kwamba tunataka vijana waajiriwe, tunataka biashara vinawiri, kwa hivyo tutazidi kusukuma kama serikali tusonge mbele. And I can tell you, good things do not come easy. We have to work for them. And we are working, and we shall reap the benefits as we go forward. So I want to encourage the people of this region, let us be united behind the government of William Samoei Ruto. Let us work with our brother. And let us not in any way kuanza kuleta vitina miongoni mwetu. Mimi na Weta tunashirikiana. Hata sasa nimetoka kule Trans Nzoia na nimepeana ujumbe wake kule Trans Nzoia. Nikajua kwamba yeye yuko hapa. Na nimekuja hapa kwa sababu kama mwenyeji ni lazima na mimi nimkaribishe ndugu yangu hapa. Tunaelewana kabisa? Kuulizani. Hata juzi tulikuwa na yeye kule Vatican. Tuona kwa TV. Ndio tulikuwa huko. Kwa sababu nataka mjue uongo umeenea katika Kenya hii. Kuna mjumbe mmoja sijui anatoka wapi. Huyo mjumbe alikuja kudanganya ati kwamba mchana kwa mazishi ya Pope mshumaa, ati mshumaa wa Ruto ukazima. Mimi na Weta tulikuwa pale tumesimama na president. Na ilikuwa mchana kama saa hii. Hakuna mshumaa ambayo ilikuwa imewakishwa. Ilikuwa uongo. Na la kushangaza, alikuwa anatoa huo uongo akisimama kwa kanisa. Kwa hivyo nataka tu kama Wakenya tujue kwamba let us not live on lies. Kwa hivyo sitaki kusema sana kwa sababu naona dalili ya hapana, bado tutakuja. Sisi tumekuja kusimama na wamama. Na si huyu mama ndiye ametualika kwa niaba yenu. Basi wacha nikomee hapo, kwa sababu nikisema sana nitakuwa nimetoa ladha yote kwa hotuba ya ndugu yangu Weta. Wacha na mimi nimwachie kiliasi. Si namna hiyo? Haya, mko tayari? Mko tayari? Mbe tayari? Mwenye mvunege mabega no? Haya, weka wimbo. Wapi DJ? DJ bwana.
Haya.